Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with.
Watu. Ninafahamu katika nyakati hizi za siasa za changamoto, watakuja watu watawaeleza maneno matamu. Ikibomoka nyumba lazima serikali ijenge, kwani tetemeko lililetwa na serikali? Nilipokuwa nikiomba mimi kura nilisema nitaleta tetemeko, nilisema tetemeko nitalileta. Tetemeko hilo limeletwa, ni natural disaster wazungu wanasema. Kwa hiyo haiwezekani panatokea natural disaster halafu serikali tu ndio iumize. Pakitokea tetemeko lingine Chato, napo nikawajengee nyumba. Likitokea tetemeko lingine Dar es Salaam, ni lazima ndugu zangu niwaeleze ukweli. Nina wajibu wa kuwaeleza ukweli, na msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie serikali ninayoiongoza tunawapenda sana. Nawapenda, nawapenda kweli kweli. Na nataka niwaeleze, mimi Bukoba hapa ni nyumbani. Kuna babu yangu nimemzika hapa. Kwa wazee wanaojua alikuwa anaitwa Mzee Machalila, anakaa Uswahilini. Umanya, si ndio? Ameshatangulia mbele ya haki, lakini familia yake iko pale. Kwa hiyo na mimi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ni lazima niwaambie ukweli. Yamezungumzwa mengi, lakini nataka niwaambie serikali iko pamoja na ninyi. Tumejitahidi kutibu wale wote 560. Tumeleta madaktari. Wale marehemu waliotangulia mbele ya haki ilibidi tukashughulike serikali kuwazika na kuchangia shilingi milioni 1.8 kila familia. Tumejitahidi kutoa mahali vyakula kwenye familia ambazo hazijiwezi. Tumeshatoa mabati 20 20 na mifuko mitano mitano kwa familia 370 ambazo kwa kweli hazijiwezi. Wale tunaojiweza tuanze kukarabati maeneo yetu. Kama una mikono na miguu utashindwa hata kufyatua matofali ya kuongezea pale nyumba yako iliyopasuka. Hili ndio la ukweli, na ukweli utabaki hivyo hivyo. Wapo wengine walipita, sasa sifahamu kama ni wanasiasa au ni matapeli. Walipita wakawaambia hii nyumba iliyobomoka ibomoe kabisa, mtakuja kulipwa fidia. Hakuna cha fidia. Hakuna fidia itakayotoka. Kama umebomoa, umeibomoa mwenyewe. Na mimi nawaeleza, na utabaki huo huo ukweli, kwa sababu mimi ndiye rais wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Kagera, mvua sasa hivi zinanyesha. Ninafahamu baada ya tetemeko wapo watu walisingizia kwamba chakula hatuna. Kwani tetemeko linakula chakula? Ina maana migomba yote ilikuwa ndani ya nyumba. Ina maana siku hiyo ilipotokea tetemeko migomba yote ilijikunja ikajizamisha chini. Mimi nimezunguka kila mahali. Ni lazima Watanzania tuanze kufanya kazi. Mvua zinanyesha na zitaendelea kunyesha. Tuzitumie mvua hizi kwa kulima mazao yanayokubalika. Kama ni maharage tulime, kama ni mchicha tulime, kama ni tikiti maji tulime, kama ni viazi tulime. Tuache ndugu zangu wa haya kusema tu kwamba chakula ni ndizi tu. Wakati huo umepitwa na wakati wa kusema mimi lazima ndizi. Ni lazima tulime hata yale mazao ambayo yatatusaidia kuondokana na balaa la njaa. Kama ni mihogo tulime, kama ni viazi tulime, kama ni mberege tulime. Tulime chochote, lakini pia tulime vile ambavyo Tunaweza tukaviuza. Serikali imetengeneza hii barabara. Ukilima matikiti maji hapa yatakwenda kuliwa mpaka Dar es Salaam. Ukilima miwa hapa utaipeleka mpaka Kampala. Ukilima viazi magari yatasomba, kwa sababu barabara limetengenezwa na serikali, barabara la lami. Na sasa tunatengeneza barabara nyingine ya kutoka hapa kwenda Karagwe, na tutatoka Karagwe tutaenda mpaka Ngara. Tumeshatengeneza kilomita 59.9 kwenda Karagwe kwa lami, tunataka tumalizie mpaka Ngara. Kwa sasa hivi tunasambaza umeme katika vijiji vyote, na ndiyo maana nikamchagua waziri wa viwanda kutoka huku Mzirankende, ili vijengwe viwanda vingi. Ukishapeleka umeme, umepeleka barabara, kwa nini usijenge ka kiwanda kadogo, hata ka kukamua juisi tu? Kiwanda sio lazima kiwe kikubwa. Hata ukitengeneza kiwanda cha kuchomelea makarai ni kiwanda. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, kwa sababu tuna wajibu wa kuelezana ukweli. Ni lazima tujipange katika uchumi wa kisasa wa kwenda mbele kwa kufanya kazi. Vijana wetu wengi wamekuwa wanashinda kwenye mapuru na kupiga story. Ni lazima sasa wazazi tuwaeleze vijana wetu wakafanye kazi. Hayupo mtu wa kuwafanyia kazi. Hakuna shamba la serikali. Katika hilo tumeamua kununua meli katika ziwa Victoria. Tumeshatayarisha documentation ili tupate meli kubwa. Tumeahidi miaka mingi baada ya MV Bukoba kuzama, walikufa watu karibu 1000. Hata mimi nimepoteza ndugu zangu mle kwenye meli. Kwa hiyo haiwezekani serikali hii ya Magufuli ikaendelea kuwa inazungumza tu itanunua bila kununua. Na ndiyo maana nimepanga kwamba ni lazima tununue meli kubwa ili wananchi wa Kagera wawe wanaamua, nataka kwenda na barabara, nataka kwenda kwenye maji, nataka kwenda kwenye ndege. Kwa hiyo hiyo process ya kununua meli mbili, moja katika ziwa Victoria na nyingine ziwa Tanganyika, tunaziandaa. Wito wangu kwa wana Kagera, Kagera ni tajiri, lakini tunashindwa kutumia fursa za utajiri wa Kagera. Kule Kyerwa kuna madini ya bati, yale madini yanasombwa yanakwenda kuuzwa kwenye nchi za jirani. Kwa hiyo waziri wa viwanda, hiyo kazi yako ya kwanza. Haiwezekani tukawa na madini halafu hatuna hata kiwanda tu cha madini ya bati, halafu hapa mnalalamika. Mheshimiwa mbunge wenu anasema mabati yapunguzwe. Sasa nakupa changamoto mheshimiwa mbunge, peleka watu pale wakajenge kiwanda Kyerwa, mabati muuze hata 1000, kwa sababu pale Kyerwa kuna madini ya bati, halafu mnataka yapunguzwe ya bei ya kutoka Dar es Salaam, yanayotoka China, yanayotoka Ulaya kuja mpaka Kagera, wakati yamepakiwa kwenye magari na wale wanafanya biashara. Sasa natoa challenge kwako mheshimiwa mbunge, tafuta wawekezaji na mimi nitakusupport, hata kama ni kiwanda chako kakianzishe pale Kyerwa, uuze matofali shilingi 500 kwa bati. Kupanga ni kuchagua. Lazima tufike mahali tuambizane ukweli.
Kuna mtu amezuiliwa pale kwenda kuanzisha kiwanda? Kuna mtu amezuiliwa? Mheshimiwa Rwakatare, mdogo wangu, umezuiliwa kwenda kuanzisha kiwanda pale? Wapi kwata? Kwa hiyo ninamuomba Mheshimiwa mbunge na wengine wajasiriamali watakavyotaka, kile kiwanda kikaanze kutengeneza mabati cha Kyerwa. Yakitengenezwa mabati hapa Kyerwa, hamtanunua hata kwa 7,000. Inawezekana yakawa hata 4,000, hata 5,000. Sasa tumbane mbunge wetu akafanye hiyo kazi, na mimi nitampa sapoti hata kama ni kiwanda chake, kwa sababu maendeleo hayana chama. Mimi ni CCM, yeye ni Chadema, lakini wote sisi ni Watanzania, na ndiyo maana hata tetemeko halikubagua chama. Mwenye CCM nyumba imeanguka, Chadema imeanguka, CUF imeanguka, asiye na chama imeanguka. Kwa hiyo ni lazima tushikamane wote kama Watanzania kwa ajili ya kuibadilisha Tanzania yetu na kwenda mbele. Ninajaribu ndugu zangu kuwaeleza ukweli ili wote tuelewane, twende njia moja. Tumechelewa. Ukienda Ngara hapa